Sasa ninyi mmeokoka, mna kazi ya kufanya, mna kazi ya kufanya. Maana katika Mathayo 28 anatupa mwanga fulani kwa nini anataka sisi tubaki duniani. Maana alimwambia baba yake, hawa ambao wameokoka sitaki uwachukue waende mbinguni sasa hivi. Naomba uwaache, nina kazi nao. Ndipo akasema mlango wa 28 Mathayo mstari ule wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Anatoa maelekezo kwa wale wote ambao wamempokea yeye awe Bwana na Mwokozi wao. Anawaagiza waende ulimwenguni, waende kwa majirani zao, waende kwa marafiki zao, waende kwa ndugu zao, wakawaeleze habari za wokovu, wakawajulishe kuna hali itakuja kesho. Kuna mtu mmoja alipinga wa Urusi, akasema, nani anasema kuna Mungu? Maana wale wachukua wanafunzi wa vyuo wakawanyima chakula, halafu wakawaambia, ombeni huyo Mungu wenu awape chakula. Wakalia, wakalia, hawakupata chakula. Wakaingia wakauliza, mmepewa chakula? Wakasema hapana. Wakasema sasa semeni jina hili, yani wamtaje yule kiongozi wa Russia jina lake. Tupe chakula. Wakataja jina lake, tupe chakula. Maaskari wakaleta mikate, watu wakala, wanafunzi wakala, wakaanza kumheshimu yeye kama Mungu. Mungu alichofanya, alizuia mvua, hakuna mvua, kwa hiyo hawakupata tena mkate. Wakajikuta wametaabika, mwisho wakaenda kuiomba Marekani iwasaidie chakula. Ndipo yule mfalme, yule rais akasema, huenda kuna Mungu. Huenda kuna nini? Kuna Mungu. Vyovyote utakavyosema yupo au hayupo, haibadilishi kwamba hayupo. Sema amina. Yaani ukisema yupo au hayupo, haibadilishi kwamba uwepo wake utaondoka. Yeye ametuambia twende tukashuhudie wengine. Amen. Na tukitaka tuwe na yeye katika maisha yetu, tukitaka tuwe na yeye katika maisha yetu, tunahitaji kufanya kile alichotuagiza. Kipi alichotuagiza? Tuwafanye watu wawe wanafunzi wa Yesu.